Leo tutaendelea na darasa yetu ya Al-Khulafa Ar-Rashidun baada ya kumaliza viswa vya Badri na Fathi Makka. Kwa hivyo inshallah leo tutaendelea pale tulipokoma katika khilafa ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Katika darasa yetu ya mwisho tulieleza kazi ya Sayyidina Abu Bakar katika kukusanya Al-Quran Al-Karim baada ya kuuliwa mahufadh wale masahaba ambao walikuwa wamehifadhi Al-Quran Karim katika vita walipokuwa wakipambana na kina Musailamatul Kadhab na mfano wake. Na aliochukua jukumu ama aliopewa jukumu la kukusanya Al-Quran Al-Karim katika kitabu kimoja ilikuwa ni Zaid ibn Thabit, ambaye yeye mwenyewe alikuwa ni hafidh, amehifadhi, na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakiandika wahi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia yasemekana kuwa Zaid ibn Thabit mwaka wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo katika dunia, Mtume alikuwa kila mwaka wakati wa Ramadhani akihitimisha na Sayyidina Jibril alayhi salam khitma moja, lakini mwaka wa mwisho alihitimisha mara mbili na Sayyidina Jibril alayhi salam. Na yasemekana katika kusoma huko Zaid bin Thabit pia alikuwako. Kwa hivyo yeye ile mara ya mwisho Mtume kusoma na Sayyidina Jibril, Zaid bin Thabit alikuwa yuko hadhir na akaweza kupata kuisikia Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na Zaid bin Thabit katika masharti yake aliyoweka kuhusu kukusanya hii Al-Qur'an Al-Karim ni kuwa atakaye kuileta aya ama aliyopokea aya lazima mwanzo awe amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam directly, si kuwa ameisikia kwa maswahaba ama watu wengine, ameipokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha lazima aya hiyo ipate ushahidi ya maswahaba wawili, wawe maswahaba wote wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa na yeye Zaid ikawa ni mtu watatu. Kwa hivyo ikawa takriban ni watu watatu ambao wenye kuhakikisha. Yeye mwenyewe Zaid amesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qurani yote na maswahaba wengine wawili. Kazi ikaendelea vizuri na ikawa maswahaba jitokeza na kutoa ushahidi, isipokuwa aya za mwisho za Suratu Tauba ikawa aliyojitokeza kutoa ushahidi ni sahaba mmoja tu, Khuzaima. Huyu peke yake ndo alijitokeza. Ikawa kuna mushkil mkubwa. Kwa nini? Yani zile kriteria iliyowekwa ni kuwa lazima kuwe na mashahidi wawili, lakini hii aya moja ni kuwa imesikika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu sahaba mmoja peke yake. Lakini baada kufanya ushauri na kuzungumza na masahaba wengine, ikaamulika kuwa shahada ya huyu Khuzaima ni shahada ya watu wawili. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Khuzaima dhu shahadataini, mwenye ushahidi mbili. Manake yeye shahada yake akitoa ushahidi ni mfano wa watu wawili kuwa wametoa ushahidi, kwa sababu huyu Khuzaima alimsadikisha Mtume katika bei alikuwa akifanya na mbedui. Mtume alikuwa amekwenda sokoni kununua kipando, yule bedui akataka kumgeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile bei, kwa kuwa kuna watu wengine wataka kununua. Bedui akamwambia Mtume alete shahidi, na Khuzaima alikuwa yuko pale pale. Khuzaima yeye akamshuhudilia, akasema mimi namshuhudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndo alionunua wa kwanza, wala si mtu mwingine.
Na yeye Khuzaima alikuwa hayuko alipokuwa wauziana mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Khuzaima, vipi Sheikh, mbona umetoa ushahidi na wewe ulikuwa huko? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nashuhudia kuwa wewe wasema ukweli siku zote. Kwa hivyo haiwezekani kuwa wewe hukununua kipando kama hiki na huibedue awe ni mkweli na wewe ni mrongo. Kwa hivyo kuanzia siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia shahada kuwa huyu Khuzaima ni dhu shahadataini, ni mtu mwenye ushahidi uzito wa watu wawili yani. Kwa hivyo kwa kuwa alikuwa na hiyo title wakati wa kukusanya Qur'ani zile sura aya za mwisho za suratu Tauba, na yeye peke yake ndo amepokea kwa Mtume, ikatukuliwa ile shahada ya shahada yake mbili kuwa yatosheleza kuwa hizi aya ziko sawa kabisa. Kwa hivyo Qur'ani ikakusanywa kiukamilifu na ikapelekwa kwa Sayyidina Abubakar, ikahifadhiwa. Haikuwa ni wenye kuchapishwa wala kuenezwa. Wao walitaka kuikusanya iwe ni kama reference point baada ya masahaba wengi kufariki. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akashikwa na maradhi, na maradhi yenyewe ikawa ndo maradhi yake ya mwisho, maradhi ambayo yatapelekea yeye kufariki. Na katika maradhi kama yale, Sayyidina Abubakar akawa na fikra nyingi kuhusu nani sasa atakuwa successor wake, nani atachukua usukani, nani ndo atakuwa kiongozi baada ya yeye kuondoka katika ulimwengu kama huu. Option alikuwa anayo, afariki yeye, awatie Waislamu waamue wao wenyewe. Lakini option hii akaiona itakuwa ni ngumu sana kwa sababu yale yaliyopita kwa wakati wake alipokuwa achaguliwa kama khalifa, kukatokezea fujo, ukawa kuna mgawanyiko, maanswar wataka mtu wao, huku wataka mtu wao, mara yasemekana kutaguliwa makhalifa wawili. Akaonolea yeye Saidina Abubakar ni Siddiq achague kiongozi, kisha kuwe na shura baina masahaba ikiwa atakubalika. Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu akamtagua Saidina Umar ibn al-Khattab awe ndo atakayekuwa successor wake, atakayechukua khilafa baadaye kuondoka. Akamchagua na akaita masahaba katika shura, akawaambia kuwa mimi niko katika siku zangu za mwisho, lakini naonelea kuwa Umar awe ndo khalifa baada yangu. Wako masahaba ambao waliopinga, wakasema kuwa Umar ni mtu mkali, mtu yani vita vita. Manake Sayyidina Umar ukiangalia katika history yake sana utamsikia tajika wakati wa vita vita. Huyu amekuwa mnafiki, ni wate ni muue, huyu ni hivi ni hivi. Yani utasikia yeye mambo yake ni mambo ya vita. Sasa kuna masahaba wakaona Umar atakuwa mkali katika khilafa yake, atakuwa very strict. Sayyidina Abubakar akamwambia, mwateni Umar atakuwa khalifa, yale majukumu yake ya ukhalifa yatamfanya awe laini. Ile role ya wewe kuwa kiongozi na kusimamia watu yataka uwe na ulaini, yataka uwe na uwepesi, utakuwa na sikitiko. Sayyidina Umar akamwambia msitishike, Sayyidina Abubakar akamwambia msitishike kwa Umar ni mkali. Lile jukumu atakapopatiwa atakuwa very humble na atakuwa laini kabisa. Ikakubalika kuwa Sayyidina Umar ni best candidate na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Akaandika barua yake akampatia Sayyidina Uthman ibn Affan awasomee masahaba kuwa hii ndio kuwa baada yeye kufariki Khilafa itatukuliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Baada ya Sayyidina Abubakar kufariki, Sayyidina Abubakar ni Siddiq, baada ya kuugua na mauti kumfikia, alizikwa ubavuni wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika chumba chake ambayo ilikuwa ni chumba cha Nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika chumba cha Nana Aisha, na alipofariki Nana Aisha akaamua azikwe pale pale. Na hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa alipokuwa wakati wa kufa kwake ikasemekana kuwa atazikwa katika chumba chake, akaingia Sayyidina Abubakar, akaingia na Sayyidina Umar, wote wakapatiwa bishara kuwa hawa tutazikwa pamoja. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar akazikwa ubavuni wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ukienda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam utamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha utamtolea yeye Sayyidina Abubakar ni Siddiq, kisha utamtolea salamu Sayyidina Umar al-Faruq. Hiyo ndo mukhtasar siku za mwisho za Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Na Sayyidina Abubakar alimpatia mawaidha makali Sayyidina Umar, kumwambia kuwa ashikamane na kamba Mwenyezi Mungu, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afuatane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahakikishe kuwa haki za Mwenyezi Mungu zatekelezwa, ahakikishe kuwa haki za binadamu zatekelezwa. Ikawa ndio mwisho wa umri wa Sayyidina Abubakar, na Sayyidina Umar ndio aliyomswalia Sayyidina Abubakar jeneza yake, na huo ndo kawa ndo khilafa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, khilafa ambayo ilikuwa fupi, takriban miaka miwili, miaka mitatu, hakuishi sana, na alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Kama namna Mtume alifariki akiwa na umri wa miaka 63, As-Siddiq pia Abubakar alifariki akiwa na miaka 63. Inshallah Mwenyezi Mungu atubatie baraka zake, atunufaishe kwa yale mema aliyoyafanya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.